Matunda.
Matunda TV.
Entertainment. And let me remind the people on TikTok, hii ni show ya udaku na sisi tunapigaga udaku. If you want to listen to serious things and matters of national importance, wake up very early in the morning and tune in to Jeff and Igunza in the morning.
Hey mama, mambo. Aki, hope uko poa, hope unaendelea vizuri. Aki, I need your help. Aki, this is weird, lakini ukiona nimekufikia jua, yani nimekwama, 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 nimekwama. It happens. We human beings, sometimes we get to this point. There's a whole long story behind it. I'll tell you the nitty-gritties or the details later in case you're interested. But nataka unipatie loan. Nataka unipatie loan ya pesa nyingi, si tena sana. Inakurudia by Sunday latest. It can come back literally on Saturday, but just to be safe, let me say Sunday, Monday latest kabisa kabisa kabisa, just because of the time zone. But I think I'm working with Sunday. Might come back on Saturday, but I just want to tell you this day, alafu ikose kukuja. I am stranded. It's crazy. Yani ukiona nimekufikia jua nimekwama. Normally mi huomba beshte yako mwenye mlikosana pesa most of the time, lakini leo ana na kama hana, yani sijui nitapata wapi kwingine. Ndio by then nikamwambia nisaidie namba ya Mary, akanipatia. Hata hajajua anakuja kukuitisha or anything, so alinipatia tu namba yako, so nikasema okay, let me just try reach out and see if I can get help. I hope this can be between us, unajua. Please let me know if you can help. I don't mind paying it with interest back. Yeah, please let me know. Sitakudanganya, I'm looking at like 300K. I don't know how much you can manage on your end.
Yo guys, ni Ajo Bidandela hapa na nimeona history ya Azziad na Senya. It's a very sad story that Azziad anadaiwa na Kenya mzima. So mimi ningeomba tu wale ambao mnadai Azziad, please mumsamehe. Hiyo pesa najua mumsamehe, Mungu atawabariki. Najua hata Biblia inasema the hand that forgives is the hand that receives. So tumsamehe Azziad. Na ikiwa ni ngumu sana, maybe pengine aliwasinya mahali, maybe mmekwama pia mahali. Naomba tu Azziad na Senya. Azziad, toa paybill number na mimi nakupromise nakupatia 10,000.
Several months later.
Aki mama, mimi sitakudanganya. Yaani nimekuja kwako leo, I am begging. I am begging as you speak. I am in Nigeria mama. Kuna pesa ilifaa nitumiwe, sijatumiwa. Naambiwa naekewa Monday. Babe, niko stranded. Inafaa nilipe mtu wangu wa nywele na nini na wananifanda na huku Nigeria. Babe, yani I just need 85K. Just 85K tafadhali. Najua niko na deni yako na nimekuwa na kudisappoint sikupenda kwangu. At least I've been communicating kikwambia what is happening, but naomba hii 85K inakurudia Monday. Yani tafadhali my love. Yani babe nimekwama. Yani nasikia mpaka nilie, sina mbele ama nyuma, najaribu kupigia almost kila mtu, kila mtu anasema ni tricky. Yani aki naomba.
One week later.
Baby girl, mambo, uko aje? Hope aki uko poa. Aki usiange mbona sijarudisha bado pesa. Banki yangu yani imeamua inaanza kufanya hiyo kitu leo. And apparently I think I need to go to the bank and nitaje manually. Aki sijui shida nini. Yani ukiona na kwamba hivi pesa, mama hata nikwambie kwangu ni kutough. It's hard. It's hard. Can you imagine I've paid bills worth almost 1.8 million in the past 2 weeks? Sasa unajua ubaya ni nini? Hii pesa sina. As in I have money but I don't have it. Because mimi contracts zangu zote ni like payment after 30 days, at 5 days, 45 days, 60 days, 90 days. So I'm in that period where I'm waiting for all this money na sina pesa saizi. Juu pesa yangu zote ziko kwa sacco. Sacco huwezi toka, huwezi withdraw pesa kwa sacco unless you are exiting the sacco. Pesa yangu ingine iko kwa bonds, kwa treasury bills, zingine ziko kwa kitu inaitwa na capital, and all of this, if you want to release money, you need to give like a month's notice. So that's why yani saizi I'm in this position. Aki pole pole, najua ni kwamba inarudi leo na haijarudi bado, but sitaweza kwenda bank kesho, but nitaweza kwenda Tuesday sababu kesho schedule yangu iko fixed kabisa. I'll just let you know how it goes, but unajua one thing with me, itarudi babe, siwezi hepa. I will always communicate, and I'm sorry for the inconvenience mama, pole sana aki. Alafu I think tutakutana on Tuesday. When I prefer kufanya treatment on Tuesday ndio nikae Wednesday, Thursday, Friday nianze usharati. So tutaonana on Tuesday, sawa love?
Yes, hello guys, welcome to Matunda TV. Sema ikutoke manzee, hata bubu na sauti my friend bana. Yeah, so karibu sana kwa Matunda TV manzee. Ni host wenyu hapa hivi JLM Matunda, unaona? Na so leo tunaongea about hatuongea about Azziad, tunaongea about deni zile ameomba, unaona? Ni kawaida kuomba deni, unaona? Kila mtu hapa na kule ako na deni, Kenya iko na deni. Kitu moja na deni, mtu wangu, ukiombwa deni, mtu akiamka best yako akikupigia simu akuombe deni, eh? Ni vizuri ulize anafanyia nini hiyo pesa, ndio angalie kama ako na kitu ya maana ya kufanyia, unaona, kukushinda. Unasikia?
Juu kurudishiwa ni kama pata potea, unaona? So mtu akikupigia simu akuambie, yo ni aje bro, please manze nisaidie na pesa ya niko hospitali hapa, unaona? Na manze hapa hivi sina dawa fulani sijui nini ama nini, unaona? Unapiga hivi hesabu unaangalia niko na mimi niko na pesa ngapi, unaona? Ile wewe mwenyewe uko na pesa ngapi ile unaweza spare, unaona? Hiyo ndio unamtumia, unaona? Sisi tunasema ni aje, niko na rent yangu hapa, wacha nikutumie, alafu utanirudishia ndio nilipe hiyo rent, unaona? Hiyo ni makosa kubwa manze, unaona? Mtu ni best yako ndio, najua maybe unamwamini hapo na nini na nini, unaona? Lakini mtumie ile pesa unaweza, unaona? Hii mambo ya kutuma pesa, yani wewe mwenyewe ulikuwa mpaka umebebeana pesa. Pesa ilikuwa ni ya mdosi wako. Alafu mtu anakupigia pale simu, oh, baby girl, nye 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 nye, Vizungu mingi. Unamwambia niko tu na hii pesa ya mdosi, Wacha nikupe lakini unirudishie. Kwanza watu ati nisaidie hii pesa na kurudishia in 2 hours. Mtu kama huyo kwanza unazima simu mpaka 2 hours inapita. Alafu unamuuliza, manze nilikuwa nataka nitafute pesa hapa hivi, unaona? Lakini si 2 hours imepita manze. Sasa hii unafaa kuwa ushapata, unaona? Hao ni wakora, mikora mtu wangu, mikora ya Nairobi jamani, unaona? Kuna ile unaweza angalia mtu ni genuine. Hii deni anaomba, Anahitaji hata kunishinda. Hata ukikosa kurudishiwa jamani, unaangalia unaona, at least ilisaidia mtu mahali. Lakini sasa angalia hizi deni mbana za huyu Azziad, mdemu huyu Azziad jamani, Huyu ni msichana hata hana mtoto, hana jukumu, hana chochote, Ako tu na boyfriend, boyfriend hana kazi, Boyfriend pia mwenyewe anamnyonya tu. Sasa yeye ndiye analea boyfriend, hana jukumu, boyfriend hana majukumu jamani. Sasa hizi pesa mtu anakupigia simu anakuambia ni aje, wewe uko na pesa ya kulipa contractors, watu wa mjengo, unaona? Umebeba pesa ya kulipa watu wa mjengo. Alafu mtu anakupigia simu, Anakuambia ni aje? Ni aje wewe venye huyu dem anaongea, ni aje baby girl, ni aje, ni aje. Sasa tuseme kama ile pesa hata ama tuseme tu ndio hiyo sasa uko na pesa ya kulipa watu wa mjengo, unaona? Wewe ndio umetwikwa hiyo jukumu jamani ya kubeba hii pesa ya watu wa mjengo jamani, unaona? Na watu wa mjengo mtu wangu ni watu wanaweza kukumaliza. Kwa nini? Kwa sababu ya hii video. Acha niwekee video hapa hivi muone kazi ya mtu wa mjengo bana. Unaona? Umeona? Very risky, risky work. Unaona? Umeona? Very risky endeavors bana mtu wa mjengo anapitia. Watu wa mjengo wanaweza anguka bana kutoka place wanafanya nini nini. Hao ni watu wanakulima bana speed ile proper. Unaona? Sasa mtu atakupigia simu kutoka pale ato ni aje bro? Manze nisaidie na hii pesa, Ati niko majuu, kinyozi ya majuu ni 80,000 kunyolewa. Ati manze mtu wa kinyozi ananihanda, unaona? Ameninyoa na anadai 80,000. Alafu wewe unasema manze mimi sina pesa, niko tu na hii ya kulipa foreman na watu wa mjengo. Ambia usijali wewe nipatie hiyo ndakurudishia in 2 hours. Unasikia? Jamani, na wewe na akili yako ndogo, eh? Hii pesa hata si yako. Unabeba unapeana. Nani mjinga jamani? Pesa ya kusaidiana make sure ikuwa ni ile Unaweza isahau, unaona? Hata kama uko na mingi, tuseme ni ya kufanya hii, ni ya kufanya, ni ya kufanya hii, angalia what you can spare, patia mtu, kama venye unafanyanga gambling, because kusaidiana pesa ni kugamble, unaona eh? So watu wangu, mi nimesema hivi, unaona, ndio mimi si ati hata naingililia Azziad as a person, Lakini ni ile deni anaomba. Sasa angalia, alikuwa ameomba ule dem, aliomba Mary Musyoka, unaona, 300K loan. Kwanza anafanya anaifanya inakaa tu yani casually. Hebu sikia tu hiyo video.
Hey mama, mambo. Aki, hope uko poa, hope unaendelea vizuri. Aki, I need your help. Aki, this is weird. Lakini ukiona nimekufikia jua, yani nimekwama, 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 nimekwama. Sita kudanganya, I'm looking at like 300K. I don't know how much you can manage on your end.
Anaomba tu by the way, nataka hii pesa sijui nini ho ho ho. Unajua nini nitakurudishia in 2 days. Unasikia? Eh? Alafu Mary Musyoka anachukua stock yake ya 300,000 jamani. Kwa Mary Musyoka 300,000 inamaanisha stock ama profit yote. Unasikia? Eh? Amelipua profit and loss account yake, amelipua hiyo ni kampuni yake imeanguka. Unaona? Eh? Kama yeye Mary Musyoka ana place ingine ya kukopa, na sijui kwa nini kama wewe unakopeshananga, wewe mwenyewe hata ujuangi mahali pa kukopa. Kwa mtu anakopeshananga mtu wa roho mzuri, unakopeshana wewe mwenyewe ukiangalia hata simu kutoka juu mpaka chini hujui ni nani unaweza kopa. Eh? Akupe. Na wale wanakukopa waangalie pia, wanaweza kukupea pia we. Wapi? Kwanza sana sana watu wanakukopa, wewe wapigie simu. Ile ulimi imetumika kukuingiza box hapo hivyo, ndio ulimi itatumika jamani, kukuchomoa kutoka kwa hiyo box unajaribu kuwaingiza. So mimi niko na shida na hizi loans anaomba, anaenda kufanyia nini? Unaona? Udem alisikika alikuwa anaomba loan ya kupanda ndege akae first class. Imagine watu wengine wamepanda the same influencers wenzake wamepanda tu ndege, the same ndege. Yeye the same ndege anataka akae huko mbele, unaona, first class, ajiweke kwa class ya first. Jamani, eh? So we pesa yako ya stock ile kampuni yako inayumba yumba hapa inataka kusambaratika, ye mwenyewe yuko pale ana fly first class. Kidogo ndio hii juzi anaomba mtu pesa ya nywele ya kuweka, ati ametengenezewa nywele Nigeria. Kwanza anafanya nini Nigeria na hana pesa? Kama ni kazi tuseme, unataka kuenda, mtu anakuambia kuja unifanyie kazi ya influencing Nigeria, anafaa kukupatia down payment, na hiyo down payment yenyewe inafaa upige hesabu ikuwe inaweza at least inaweza lipa flight ya kuenda na kurudi. Unasikia, urudi kwa mama yako. Unasikia? So sijui kwa nini wewe unafika pale ati sasa hiyo 80,000 sasa tena umetengenezwa nywele pale, eh? Tayari uombi fare ya kurudi juu uko nayo, unasikia, eh? Pale Nigeria umeenda kwa the most expensive place. Huwezi niambia ati Nigeria kutengenezwa nywele tu, Ni base ya 80,000, eh? Wewe mwenyewe ulienda kwa nani huyo hapo jamani? Unaona? Eh? So mi unanipigia simu lazima umake sure at least umeonyesha hii pesa unahitaji kunishinda mimi ule niko nayo, unaona? Na pesa yangu uko unaenda kufanyia kitu ya maana, unasikia, eh? Eh? You see? Hiyo ni kuheshimu, ni kujiheshimu na pia kuheshimu pesa yangu, unaona? Ya bana. Wewe niomba pesa yangu ya stock tunatengeneza nywele. Pesa yangu ya stock tunataka uende first class, eh?
Pesa ya stock ati ni njumu na ati sina nguo za kuvaa za kuenda sijui hii gig, eh? Pesa yangu ya stock ati nails, nataka kufanya nails, eh? Niheshimu jamani, heshimu bana pesa yangu bana. Watu wengine wajuangi bana, ile ngumu mtu anapitia apate hiyo pesa. Mtu anaomba tu hiyo pesa ndiye afanye vitu za kiufala ufala, unaona? Vitu hata ziwezi, hata afadhali ingekuwa ni pesa ya kukusaidia uishi. Unaona? Emergency ni nini? Emergency sio nywele jamani. Azziad alikuwa na nywele fupi. Alikuwa tu hata anaweza nyoa hivi, nyoa tu kidogo na upake brown hapo ama upake pink na uroke na hiyo look. Nani anaangalianga nywele? Nani anaangalianga nywele hata sana sana hapa ya mademu? Wewe una tabia mbaya hapo, hata ukitengeneza nywele yako mzuri, who cares? Watu hataoni nywele, wanaona tabia yako mbaya. So watu wangu, acha niwaache kama niwaache na at least hapo tu video mbili tatu hapo jamani. Mjione venye huyu dem ni smooth operator, sasa zile anaomba deni na akishapewa venye anadisappear. So acha tu niwasomee text kidogo kwanza ya hii ya Mary Musyoka ndio msikie. Hii ilikuanga before. Na tunaongea hii kitu unaweza dhani ati ni junior story ya zamani, hapana. Juzi hapa ndio ameomba hii ati ako Nigeria. Unaona? So anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. So nasema hivi sio because ati sijawahi kopa pia mimi, unaona, ama mimi ndio msafi sana, unaona? Lakini ni kwa sababu nishai kopa pia mimi na nikakosa kulipa, unaona? Na pia nishai kopeshana, unaona? Na nikakosa kulipa, unaona? Yeah, that's all manze. Naekea tu video hapo mbele, muendelee kuona hii story venye iko. Please let's meet in the next video. Adios. This was JLM Matunda.
She asked for 600 nini 300,000. Guys, mimi I am very tempted to play the voice recordings because I am very mad. Very mad. You don't play me like that. Like hiyo ni kuoshwa nilioshwa. The voice recordings, I am very tempted ile ya ati I need around 300,000. Nikamwambia mimi hiyo do sina. Akaniambia, so how much can you roughly manage from your end? The entitlement. Na hiyo ni mara ya kwanza naongeleshwa. Hajawahi kuwa na namba yangu, hatujawahi ongeleshana. Ziko kwa hii simu. See, it's my personal number. Rafiki yangu alimpatia personal number. Niambieni kama sikuoshwa. Si nilioshwa. Tuseme tu kweli. How much can you nikamwambia sina 3 okay mimi ya kukupatia. Cause which stranger comes to you and borrows you 300K urgently? Na huyu mtu amekaa hivi akaona Mary Musyoka anaweza nitumia 3 okay, ananga namba yangu, hatujawahi ongeleshana, hatujawahi have a coffee date. Hata ingekuwa ni rafiki mwenye triketi tukakunywa chai, ati huyo si Azziad. Nani mwingine? Unamtetea kaa nani wewe? Endo mwambie nilipe do yangu kwanza kabla umtetee. Ati atasema si yeye. Mtu alinitafuta hadi na Instagram account. We. Ama account yake si hiyo moja. Niko na mimi siwezi kuwa na payuka payuka hapa ingekuwa sina evidence. Kwani mimi ni fala? Guys, do you know vile hao watu wanapelekanga watu mbio? Kwani mnadhani mimi naweza amka hivi nianze kuwekelea Azziad kesi kama hakuna? Do you think I'm stupid? Do you know, siwezi kuwa mwendawazimu niamke nianze kuongelea Azziad do amekataa kunilipa deni, oh Azziad amekataa kunilipa pesa yangu kama sina evidence nilimtumia do. How now? Do you think I would be calling lawyers left, right, center if for real ingekuwa hakuna kesi? Koma wewe. Dawa ya deni ni kulipa. Endeni mwambie alipe. Na let me tell you something. She came to me, borrowed me money the first time ananiongelesha na nikamtumia do, sina ubaya, na nikajinyamazia. That is how good I am. Na ndo uja alikuwa ananikon akaniambia this is supposed to be between me and you. Hakuna mtu mwingine anafaa kuwa involved. Nikamwambia mimi sinanga umbea, nikipatia mtu pesa mimi unyamaza. Na nilinyamaza guys. Nilinyamaza, sina ubaya. Nilinyamaza.
Hadi rafiki yangu hakuwa anajua nilimpea do na ni rafiki yake mwenye alimpea namba. Nilinyamaza. Sikumsema, "Oh, nimempatia deni." Angelipa in 2 days. I swear to God, hadi hakuna mtu angekuwa anajua hii story. Kenya yote hakuna mtu angekuwa anajua. Ingekuwa tu mimi na yeye tukiwa wawili. Hakuna mtu angewahi jua. But ikifika mahali tunazungushana na wewe, tunazungushana, unakataa, unakataa, halafu na realize ulinichapa mosho mmoja safi. Ah, like things are not even making sense. But anyway, we learn. Lakini pesa yangu atanilipa. Utanilipa pesa yangu, Azziad, and I'm not even kidding you. Utanilipa. Utanilipa. Nitawikawika huku hadi nione you have received. Yes, na akasema her cards were not working. Like simwekelei. Akasema she's coming back to Kenya after 2 days. She's never come to Kenya. So she knew she wasn't coming to Kenya. Niambieni kama hiyo si kuoshwa. Why couldn't you tell me I am stranded, niko na deni za rafiki yako pia, lakini naomba uniongezee deni. Naomba uniongeze pesa na nitakulipa after several months. Nitakulipa after several months. Niko na deni za watu, niko na deni za marafiki zangu, lakini Mary, nimekuja kwako unisaidie na doo, nitakulipa after several months. Not 2 days. I'm coming back to Kenya. I'm gonna pay you. My cards are not working. Your friends have not helped me. Yet my friends have already sent you money. Mosho moja. Mosho moja safi. Anyway. Ati ni 2 days hazijawahi isha. Hizi 2 days ni kama za London ni long sana. Ati have you tried reaching her out? Let me tell you, kama sijawahi taja huyo msichana, sikumtaja for the first 2 months na alikuwa amesema in 2 days. Even her closest friend sikuwahi mwambia nimekopesha rafiki yako do. That is how good I am. Na sikuwahi mwongelesha before. We imagine wewe ukuje kwangu, acha nipe an example ya mtu mwenye hata hatuongeangi. Kwani mimi I was good enough. You cannot crucify me. You cannot. I was good enough. Even her own friend who gave her my number, I never told her Azziad nimempatia pesa. I never, nilinyamaza. Juu aliniambia this is between me and you. So she knew what cards she was playing. Ndo nisiulize rafiki yangu aniambia ashampea do na ameniambia rafiki yangu hajampea. Si ningejua nakoniwa. So tulinyamaza mi na yeye. Sikuambia rafiki yangu, niliambia rafiki yangu 2 months later ndo akaniambia shit. Amekata na do ya rafiki yangu, rafiki yangu amenikasirikia, pia mi nilimpea do, pia rafiki yangu alimpea do. Then tuna realize watu tunajua ni more than 10 wamepeana pesa. So what does this mean? Have you been paid? No. Ebu let me see your messages. I have been begging, sijalipwa. Mwingine, let me see, I have been begging, sijalipwa. Mwingine, let me see, I have been begging, sijalipwa. Then I realize what mimi ndo nilikuwa wa mwisho kuoshwa. Nini itanifanya nilipwe? Kama hao wenye walituma kitambo hawajalipwa, mimi wa mwisho kuoshwa nitalipwa aje? Sasa si ndio mimi huyu hapa bado nang'ang'ana. Hebu anirudishe. Mi nataka kuona M-Pesa leo, you have received. I will never.
Even now you're still faking. Babe, so fake pia. What the heck is this faking thing? Like, you can also fake. Mi kuna siku nishai kuja hapa nikwambia niko na jet. But I've never even shown people shit. People who know me know. Ningekuwa wanaonyesha vitu sa mngesema nini? Do you know what faking is? But again, you know what? Me, this is what I've said. Where we are at, you listen to whatever it is you want to listen to, come across whatever you're coming across to. Don't come and ask me things, because if you ask me, I'll block you. You just believe it. Whatever it is you come across, whether I have asked China for 10 billion, whether I'm in Maldives or in Nigeria or doing whatever, imagine, just believe it. It's the truth.